Amen. Tunafahamu kwamba tupo kwenye ratiba nzuri kabisa ya kujifunza kwa habari ya maombi, na ni kitu cha msingi, ni kitu ambacho kina umuhimu sana kwenye maisha yetu kama waamini, kitu ambacho kina umuhimu sana kwenye kutengeneza na kuwa na connection ama kuwa na mahusiano kati yako na ulimwengu wa roho, ama kati yako na ufalme wa Mungu, ama kati yako na mbingu. Manake maombi ndo niseme kama daraja. Maombi ni kitu ambacho kinatumika kama daraja ambalo linapitisha, aidha linakupitisha wewe, linapitisha mawazo yako, linapitisha fikra zako, na linapitisha kitu cha kwako kwenda katika ulimwengu wa roho ama ulimwengu mwingine. Lakini pia kunakuwa kuna kitu ambacho kinarudishwa. Na ndo maana kwenye somo lililopita natamani nijaribu kufunguka zaidi na kwa urahisi sana ili uweze kuelewa at least kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka tuelewe. Kwenye somo lililopita nilijaribu kueleza na nikakuonyesha namna ambavyo ili maombi yawe maombi ama ili kuwe na ukamilifu wa maombi lazima kuwe kuna matokeo ya kile tunachokiomba. Yani unaomba na unapata matokeo. Haijalishi ni matokeo ya aina gani, lakini lazima kuwe na matokeo. Hiyo ndo tunaweza tukasema ni package ambayo imekamilika ya maombi. Kwa sababu matokeo ama majibu ya maombi yako majibu ya aina tatu ya maombi yako. Sasa sijui kama nitapata muda wa kueleza yote kwa undani ama tutazungumza wakati mwingine, lakini kuna majibu ya aina tatu. Sijui kama unaelewa. Kuna jibu la kwamba ndio, yani nakupatia, kuna jibu la hapana, lakini kuna jibu la subiri. Sasa kuna katika hivi vitu wakati mwingine tumejikuta tunachanganya. Wakati mwingine Mungu anapokuambia subiri, wewe unajikuta unalazimisha kupata, na ndo pale unaingia kwenye plan B. Wakati mwingine Mungu anapokuambia kwa hii hapana, unajikuta wewe unalazimisha, ndo pale unaenda kumkosea Mungu, na kuna vitu kama hivyo. Sasa nitakuja kukufundisha haya majibu, namna ya kutembea na majibu ya Mungu. Sijui unanielewa, namna ya kutembea na majibu ya Mungu. Sasa leo sio somo lake, kuna kitu nataka nikusaidie kwa siku ya leo. Somo lililopita nilikueleza hatua ama step ambazo zinaweza zikakusaidia kuwa na maombi sahihi, yani maombi ambayo yana matokeo, na ni moja kati ya kitu ambacho tunakiandika kwenye kitabu na uhakika kitakamilika, and Mungu atatuwezesha kwa mwaka mpya unaoanza, huenda kitabu kikawa mkononi mwako na ukaanza kuishi maisha ambayo yanatengenezwa na maombi yako, ama maisha ambayo yanajibu maombi yako, especially kwa mwaka mzima ambao tutakuwa nao, na huenda ndo kitabu ambacho utakuwa unakitumia kwa miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kinakuwa kinaleta matokeo na matunda ya maombi ambayo unayaomba. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Nambari ya madhabahuni ambayo inaweza ikakusaidia ukawa unawasiliana na sisi ama unawasiliana na mimi moja kwa moja, kama unahitaji ushauri wa kiroho ama unahitaji maombi na maombezi. Kiukweli nimekuwa nikizungumza na watu wengi sana, wanapiga simu, wanatuma message, voice note, na nimekuwa nikitoa ushauri kwa sababu watu wengi, nataka nikwambie, wengi, na huenda hata changamoto ama shida ulionayo inahitaji tu ushauri. Unaweza ukaja unasema, mtumishi, niombeni na hiki na hiki na hiki, lakini nakwambia no, hiki kinahitaji tu ushauri. Naweza nikakuombea kuweka vitu sawa, lakini zaidi sana unatakiwa ufuate ule ushauri ambao Roho Mtakatifu amenielekeza nikupatie, na unajikuta unapofuata ule ushauri mambo yako yananyoka, kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo please, unahitaji kuwasiliana na mimi madhabahuni. Hiyo ndo nambari ya simu ambayo inaweza ikakusaidia ukawa connected na mimi, kwa sababu Mungu hajakuleta hapa bahati mbaya. Naweza nikasema hivyo, ama Mungu hajakukutanisha na mimi kwa bahati mbaya. Mungu anajua hitaji lako. Unaelewa? Kitabu cha Isaya nadhani kimejaribu kueleza hili kwamba hata kabla hatujaomba tayari yeye anajua na yuko tayari kujibu na anaweza akajibu. Manake Mungu anajua tayari hitaji lako. Kwa hiyo anajua ni wapi ambapo utapata solution ya changamoto ulionayo, na ndio maana hajakupeleka kwingine, hajakuunganisha na mtu mwingine, hajakuunganisha na madhabahu nyingine, akakukutanisha na hii madhabahu. Sasa kuna vitu ambavyo you have to understand. Wakati mwingine Mungu amekuleta hapa kwa makusudi, alafu unaishi kiukawaida. Hufuati maombi, hufuati maelekezo, madhabahu unaichukulia poa, hakuna kitu ambacho unakuwa unakizingatia hapa madhabahuni, na unaelewa kabisa ya kwamba haujakutana na hii madhabahu kwa bahati mbaya, kwa sababu unakutana na madhabahu ngapi, ama unapita kwenye mitandao mara ngapi, na unakutana na vitu vingapi. Lakini tunaweza tukasema kwa nini umestiki hapa, ama kwa nini umeamua kutulia kidogo usikilize haya mafundisho, ama kwa nini umeamua at least kuwekeza, kwa sababu as we speak sasa hivi kuna watu tuko nao hapa mwaka wa tatu, unaelewa, miaka miwili, mwaka mzima, kuna watu tuko nao muda mrefu hapa. Manake Mungu amekukutanisha na hii madhabahu kwa sababu anatamani akuvushe mahali. Sasa unaweza ukaplay around, ukacheza cheza hapo, ukachukulia poa mafundisho, ukachukulia poa maombi, tunatangaza mifungo unachukulia poa, tunatangaza sadaka unachukulia poa, na muda utapita utajikuta Unatoka, unahama, unaenda kwingine na unaendelea kustruggle. Kwa nini? Kwa sababu umepishana na gari la mshahara wako, umepishana na pale ambapo Mungu tayari alishaweka muujiza wako. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Sasa hiki ni kitu ambacho tena Roho Mtakatifu atatupa nafasi and tutarudi tena kulizungumza hili kwa undani. Lakini kitu ambacho nataka nikusaidie hapa ni kuhusiana na roho ya uasi ambayo sasa hivi imeachiliwa pakubwa sana. Unafahamu tuna ratiba ya kuendelea kukufundisha kwa habari ya maombi, lakini nimeona pia niliweke hili kwanza. Maombi tunaendelea nayo na ratiba kukufundisha kwa habari ya maombi tunaendelea nayo, ila natamani ni chip in hiki kitu kwa sababu kitakusaidia. Roho ya uasi imemwagwa. Bwana Yesu asifiwe. Make sure, jitahidi sana kusikiliza hii kitu, itakusaidia. Na imemwagwa kwenye maeneo mengi sana. Imeachiliwa kwenye mitandao ya kijamii, imeachiliwa kwenye maisha halisi tunayokutana nayo. Roho ya uasi imeachiliwa kwenye kazi zetu, kwenye maofisi, kwenye biashara, kwa watu tunaokutana nao. Yani kuna roho za uasi ambazo zimewekwa ndani ya watu na wanatumika kwa namna tofauti sana. Huenda akawa anatumika kwa kujua ama anatumika kwa kutokujua, lakini lengo la roho ya uasi ni kuhakikisha anakuangusha. Yaani hiyo roho inatumwa kwa ajili ya kukutoa wewe kwenye reli, kukuhamisha, kukutengenezea mazingira mengine tofauti na yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Jitahidi kusikiliza vizuri, itakusaidia sana. Tunazungumza kwa habari ya roho ya uasi, na natamani nikupitishe kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5, ni kuonyesha namna ambavyo Biblia inaeleza kwa undani na namna ambavyo Mtume Paulo amejaribu kuliandika hili ili tuweze kupata haya maarifa ambayo yatatusaidia ni namna gani tunaweza tukapata nafasi ya ushindi katika mazingira ambayo tayari yameshatuzunguka na ni mazingira ambayo tayari yanaharibu maisha ya watu wengi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Waefeso 5 mstari wa 6 na kupeleka kidogo mbele zaidi niweze kukuonyesha kwa undani baadhi ya mistari ambayo at least itakusaidia. Vitu viwili ambavyo natamani tuviangalie. Kwanza, unatakiwa uwe makini na hawa watu ambao wamebeba roho ya uasi ndani yao. Tunaita wana wa uasi, wamebeba roho ya uasi ndani yao. Kuwa nao makini, kitu cha kwanza. Na kitu cha pili ni wao sasa waliobeba roho ya uasi, na wengine wananisikiliza hapa sasa hivi. Unanisikiliza kabisa, na nimesema unaweza ukawa umebeba roho ya uasi aidha kwa kujua ama kutokujua. Na utajuaje kwamba umebeba roho ya uasi? Ni pale ambapo unajikuta unapingana na mafundisho ya neno la Mungu. Ni pale ambapo unajikuta unaharibu na upo kwa ajili tu ya kuchafua hali ya kundi ambalo Mungu amelikusanya pamoja. Unajikuta ni mtu ambaye unasambaza maneno ambayo sio sahihi kanisani ama kwenye huduma fulani. Unajikuta ni mtu ambaye unaongea negative sana na upo kwa ajili ya kuharibu hali za kiroho za watu, na wakati mwingine hata kwenye magrupu labda kwenye mitandao namna hivi. Na hata leo nimejaribu kutoa maelekezo, nimekuonyesha watu ambao wamekuwa wakichukua namba na wanatafuta watu inbox, wanajaribu tu kutafuta connection zao na sio kwa utaratibu sahihi. Nataka nikwambie kuna roho za uasi ambazo zimemwagwa kwenye maeneo mbalimbali, makanisani, kwenye huduma mbalimbali na hata kwenye mitandao ya kijamii. Vile ambavyo tunakuwa tuna magrupu yetu hivi ya kufundishana neno la Mungu, lakini kuna mtu from nowhere ataichukua namba yako kwenye grupu, ataenda inbox, ataanza kukusumbua like anataka urafiki, anataka sijui mpate connection sijui za kibiashara, yani for what? Yani sijui kama unaelewa. Urafiki unatengenezwa kwa namna ipi? Urafiki unatengenezwa, yani nataka nikusaidie kitu kimoja. Utaamua mwenyewe, wala mimi sikulazimishi namna ya kuwakataa watu ama na kutengenezea mazingira ambayo labda huyataki. No, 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 no. Utaamua mwenyewe kile ambacho mimi nakufundisha, utaamua kama utaendelea nacho ama utaki cancel, wewe utajua. Lakini naweka tu tahadhari, usije ukarudi unalia. Haya mambo sisi tunaelewa kwenye ulimwengu wa roho, we understand. Hawezi akatoka tu mtu from nowhere anakutumia message anataka urafiki. Tunaweza tukawa marafiki, tunaweza tukaanza kushare sijui connection sijui labda za kibiashara sijui za kinini. Hivyo vitu havipo. Hakunaga connections zinatengenezwa kwa utaratibu. Nataka nikwambie, na especially kwa nyakati tulizonazo hakunaga huo utaratibu. Hizi ni nyakati ambazo kama kuna mtu anatakiwa aingie kwenye maisha yako ni lazima aletwe na Mungu. Tunazungumza kwa habari ya divine connection. Divine connection. Tunazungumza kwa habari ya yule mtu sahihi ambaye analetwa na Mungu. Una marafiki wangapi mpaka sasa hivi na wanafanya nini kwenye maisha yako? Ni wangapi ambao mpaka sasa hivi wana drop hali yako ya kiroho, wanakuondoa kabisa katika msingi wa kimungu? Ni wengi sana, ni wengi sana. Na ndio maana tunazungumza kwa habari ya kupunguza hata hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na kundi kubwa la watu nyuma yako haimaanishi kwamba you are so successful, kwamba umefanikiwa sana, una marafiki wengi. No, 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 no. To be honest, wala hata sio kweli. Haimaanishi kwamba umefanikiwa eti kwa sababu una kundi kubwa la watu nyuma yako ambao wanakuita marafiki na unawaita marafiki. Hapana, Sio kweli, sio kweli. Kwa sababu wanakusaidia vipi wewe kuyaishi makusudi ya Mungu? Ni bora ukawa na mtu mmoja, ukawa na watu wawili ambao wanakupush, wanakupeleka. Nitakuja kufundisha wakati mwingine aina ya marafiki ambao unatakiwa kuwa nao, ama sifa zipi za rafiki ambazo unatakiwa kuwa nazo. Sasa mtu from nowhere hawezi akakwambia tufanye connection ya kibiashara, si alafu eti mwingine anakuja anasema unisave ili niwe naona status zao. Sasa uone status zangu za nini? Na posti familia yangu uone familia yangu ya nini? Na posti biashara yangu uone biashara yangu ya nini? Si kama unaelewa vizuri, kwa sababu hata wateja ambao unatakiwa kuwapata hautakiwi tu kuwapata from nowhere. Si kama unaelewa. Kuna wateja ambao wanatakiwa waletwe na nguvu za Mungu. Yaani tukizungumza kwa habari ya hii kitu, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa kwa kweli. Yaani Roho Mtakatifu tu akusaidie. Waefeso 5:6 neno la Mungu linasema hivi: mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Sikiliza vizuri. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. So enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Zingatia neno hekima, lakini neno la Mungu linaendelea nasema, bali kama watu wenye hekima. Kwa namna gani? Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zama za uovu. Anasema zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Sasa hili ni neno la Bwana, Biblia, kitabu cha Efeso 5:6, na unaendelea mpaka mbele huko ambapo nimesoma. Ni neno la Bwana, sio maneno yangu na hayajatoka kwenye kinywa changu. Unaweza ukarudia huu mstari kwenye Biblia yako ukasoma kwa umakini na kwa utulivu, na ninakuombea Roho Mtakatifu akufungulie zaidi macho ya ndani uweze kuona kilichomaanishwa hapa na Mtume Paulo wakati anaandika haya maandiko, kitu gani alikuwa anamaanisha zaidi, kwa sababu roho ya uasi ya uharibifu imeshamwagwa. Kwa hiyo hatuwezi tukasema unahitaji tu kuwa na marafiki from nowhere, mtandaoni, wapi na wapi. Watu wapigaji ni wengi, watu ambao wametumwa na adui ni wengi sana. Anaweza akaja ni like anapenda product yako, kama anapenda biashara yako, lakini anakuja kupanda kitu ambacho ndo kinaangamiza kabisa. Kuna watu ambao mlishawaalika kwenye maisha yenu private life na wamekuja kudestroy kabisa. Kuna mtu ulimsogeza kwenye maisha yako na ameharibu ndoa yako. Kuna mtu ulimsogeza kwenye biashara yako na ametengeneza madeni. Kuna mtu ulimsogeza kwenye kazi yako, kuna namna amekuharibia mambo. Yani usimwamini mtu kienyeji tu, ongozwa na Roho, ongozwa na Roho. Mbona Biblia inatueleza kwenye Warumi namna ambavyo tunaweza tukaongozwa na Roho? Wana wa Mungu tunaongozwa na Roho. Hatuendi kienyeji kwa sababu tu mtu anaomba tu urafiki basi unampa tu unamkubalia. No, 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 no. Tuko mtandaoni, na adui pia usisahau ya kwamba anatumia mtandao kwa asilimia kubwa sana, kwa asilimia kubwa sana. Na hata picha ambazo unaziona wanaziweka si kwenye mitandao, wala hata sio wao. Kwa hiyo unaweza ukashawishika ukaona mtu kama ni successful, kama ni binti mrembo, kama ni kijana handsome, tunaweza tukaendelea tu kuchat naye. Nataka nikwambie unaingia kwenye mtego ambao itakuja kuwa ngumu sana kwako kutoka. Nazungumza na wewe, you have to be careful, kuwa makini sana na hawa watu, lakini pia na wewe ambaye unatumika, Mungu akusaidie. Lisikilize neno la Bwana. Lisikilize neno la Bwana, kwa sababu hukumu ipo. Unatumika na unajijua kabisa ya kwamba hapa natumika. Hukumu ipo. Unalichafua kanisa la Kristo, unaharibu kwa maneno mabaya ndani ya kanisa, unazungumza mambo mabaya ndani ya kanisa, unakuja madhabahu za mtandaoni huku unaharibu, unaingia kwenye magrupu, unachukua namba za watu, wengine mnaanza kuomba mpaka pesa, wengine mnasema kabisa nimetoka kwenye madhabahu ya Siri za Biblia, sijui naomba hela. Nisikilize nikwambie kitu. Nisikize nikwambie kitu. Sijui kwa madhabahu zingine, lakini madhabahu ya Siri za Biblia so far anayeweza akachati na wewe ama akawasiliana na wewe ni mtumishi wa Mungu. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Ndo naweza nikazungumza na wewe moja kwa moja, na hata nambari ambayo nimekupatia ndo namba pekee ambayo inaweza ikawasiliana na wewe. Hakuna namba nyingine, na wala usije ukajaribu kupigiwa kwa namba nyingine. Namba ambayo inatumika ni hii moja, 0758 70 8804. Ndo naweza nikachati na wewe ama nikakutumia message ama ukanipigia simu na tukafundishana maneno ya Mungu na tukaomba pamoja. Na hatuwezi pia tukaomba pesa, yani tukakufuata sio inbox tunaomba pesa. No, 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 no.
Hapana, hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Mungu akubariki sana kwa kuelewa. Jitahidi sana kulizingatia hili. Nipo kwa ajili ya kukukumbusha tu mambo ambayo wakati mwingine adui anayatengeneza kwa ajili ya kukuangusha, kwa ajili ya kukutoa kwenye reli. Kwa hiyo nakukumbusha, jitahidi sana kuwa makini, jitahidi kuyapenda maisha yako, yajali maisha yako, yathamini maisha yako. Maisha yako ya kiroho ni ya muhimu kuliko kitu kingine chochote, na ndio maana shetani anatengeneza mazingira ya kuyapiga vita ili usipate nafasi ya kupata ushindi katika maisha yako ya kiroho. Mungu akusaidie. Roho za uasi zimemwagwa sana na wana wa uasi sasa hivi wako busy sana. Wengine wapo wanatafuta ndoa. Kwa hiyo ukiwa desperate kwenye mahusiano utakutana nao tu, na utajikuta unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anakuja kukuangusha. Utajikuta unaingia kwenye biashara, business partner, na mtu ambaye anakuja kukuangusha. Utajikuta unamkaribisha mtu kwenye nyumba yako ambaye anakuja kukuangusha. Wakati mwingine unaweza kusema ni mdada wa kazi, mkaka wa kazi, lakini kumbe amekuja kwa target. Natamani haya mambo niwe nayafunua wazi zaidi uweze kuona. Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Hatuendi kwa kuona sisi, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akusaidie katika kila maamuzi. Ninakuombea madhabahuni katika kila maamuzi ambayo unatakiwa kuyachukua. Wengine mnataka mpate business partners, na kuombea Roho Mtakatifu akuongoze. Asiye sahihi ayeyukie kule kule kwa jina la Yesu. Aliye sahihi ndo akusogelee. Wale ambao mnataka kuingia kwenye mahusiano yanayowapeleka kwenye ndoa, wasio sahihi, wake kwa waume ambao sio sahihi, wanajitengeneza kwa ajili ya kuja kuharibu hatima yako, waishie huko huko na wateketee kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini yule ambaye amekusudiwa na Mungu kuja kuwa mume wako ndo aje kwa jina la Yesu. Yule aliyekusudiwa na Mungu kuja kuwa mke wako tunamwalika kwa jina la Yesu, tunampokea. Lakini wengine wowote ambao wamebeba ubaya ndani yao, hawa tunawakataa na hawatapata nafasi kwenye maisha yako. Endelea kufuatilia madhabahu ya Siri za Biblia, endelea kufuatilia maelekezo, subscribe YouTube channel yetu ya Siri za Biblia. Namba ya madhabahuni kuwasiliana nami mtumishi ni 0758 708804. Tunachokifanya hapa madhabahuni ni kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Make sure tunakutana kwenye ibada inayofuata. Kuna vitu vya kiroho tunatamani tuendelee kuvizungumza, na hasa zaidi kukufundisha namna ya kuomba. Nilikwambia kuna step tatu ambazo kwenye ibada inayofuata ndo nitazizingatia zaidi: kuomba, kuamini, lakini pia kuchukua hatua. Ndo mambo ambayo I will go deeper kwenye session inayofuata. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji.